Aliyetoa, aliyepokea, Wazanaki wanasema wote manzi ganyanza, wote. Uamuzi wa adhabu, tukasema atakwenda ndani muda usiopungua miaka 2, atapata viboko 24, 12 siku anaingia, 12 siku anayotoka, akamwonyeshe mkewe.
Ndugu mtazamaji, karibu sana kuweza kutazama na kufuatilia video hii ambayo ni mdahalo uliokuwa unafanyika baina ya wanaklabu ya TAKUKURU katika chuo kikuu cha Teofilo Kisanji.
Mimi mpokeaji natengeneza mazingira ili jiongezee. Inawezekana kwa kunielewa, lakini kadri ninavyozungumza
Lengo na madhumuni ya kufanya mdahalo huu ni kuweza kutoa elimu na hamasa juu ya jamii kuhusiana na swala zima la kukataa na kupinga rushwa Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana kuweza kutazama kile ambacho kimeweza kufanyika, hatimaye tuweze kujifunza kwa pamoja. Kumbuka, rushwa ni adui wa haki.
Mimi mpokeaji natengeneza mazingira ili jiongezee kipato, kwa sababu siriziki na kile ambacho tumekubaliana na mwajiri wangu, nataka nijiongezee zaidi. Lakini kama ningeridhika, uwezekano wa kukomesha rushwa ungekuwepo. Lakini sasa siridhiki na kile ambacho nakipokea kutoka kwa mwajiri wangu, natengeneza mazingira ya kuendelea kupokea rushwa. Kwa hiyo kimsingi mpokeaji ndiye chanzo cha rushwa katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.
Kwamba mpokea rushwa ndio tatizo. Umetoa mfano wa yule nani dereva barabarani, kwamba umesema kwamba traffic amekaa barabarani, kwa hiyo anakuja yule anamkamata kwa kosa leseni, kwa hiyo anaamua kutoa rushwa ili kusudi aendelee na kazi. Nasema sasa unaona hapo ndio kazi, kwamba wewe ndio chanzo, kwa sababu ukaona kwamba atakukamata, sema naenda pembeni ukalipie, naenda ofisini ukalipie ile nini, kwa kosa kuwa na leseni, unaamua kutoa hela ili uendelee na kazi. Unaona kwamba wewe ndio chanzo. Kwa nini usikubali kuwajibika kwamba okay, sina leseni, ni wajibu wangu, nitakwenda nikatafute leseni? Unaamua kutoa hela uendelee na kazi. Useme kwamba wewe ndio mwenye kosa. Kwa hiyo unatunga mkono wewe kwamba yeye ndio chanzo cha kusababisha kuwepo rushwa nchini. Asante.
Mimi nasema kwamba chanzo cha rushwa ni mtoa rushwa kwa sababu zifuatazo. Sababu ya kwanza ni kuharakisha kupata huduma. Kuharakisha kupata huduma kwa namna gani? Mtu anaamua kutoa rushwa, aidha inaweza kuwa ni fedha au ni mali tofauti na fedha, ili kuweza kupata huduma kwa urahisi zaidi, tofauti na wale watu ambao aidha wamewahi mwanzoni katika sehemu ya kupata huduma. Kwa hiyo anatoa rushwa ili aweze kupata huduma kwa urahisi zaidi. Lakini hoja ya pili ni kupata huduma bora na yenye tija. Mtu anatoa rushwa ili apate huduma iliyo bora na huduma yenye tija. Kwa mfano, mtu yupo katika kituo cha afya, anaona nikianza kupanga mstari nao wananzengo ambao ni wengi, sitapata huduma iliyo bora. Ukiangalia hata katika vituo vyetu vya afya, inafikia hatua mtu anapimwa damu kwa ajili ya kuchukuliwa malaria, na wakati mwingine anapimwa hata choo chake, lakini daktari anaandika tu, kwa vile wapo wengi, anaandika tu kwamba wote hawa ni UTI, anajua tu UTI ni kawaida kwa wanadamu. Kwa hiyo mtu anatoa rushwa ili kusudi aweze kupata huduma bora na yenye tija ili aweze kukidhi mahitaji yake. Lakini nyingine inaweza ikawa ni usawa katika kupandishwa vyeo. Mtu anaamua kutoa rushwa ili kusudi aweze kupandishwa cheo au apate nafasi fulani kubwa tofauti na watu wengine. Kuna watu wamekaa maofisini kwa muda mrefu sana, lakini siku zote wako madaraja yale yale yale. Lakini unamkuta mtu mwingine level ya elimu ndogo, amekaa muda mchache kazini, lakini baada ya siku ngapi unasukia ndio bosi katika kituo kile. Kwa hiyo mtu anatoa rushwa ili kusudi aweze kupandishwa cheo. Asante sana.
Hapo mimi ninataka kidogo kupinga kidogo kwa mawazo haya yanayosema kwamba mtoa rushwa ni ndio chanzo cha rushwa. Yale yote aliyoyazungumza yale, mimi naona ni maandalizi mazuri ya mpokea rushwa ndio yanayosababisha aweze kupokea rushwa.
Na mwisho wa siku wewe uweze kupandishwa vyeo, uweze kuongezewa mishahara, uweze kufanya majukumu mengine. Kwa hiyo hapo yeye ameongea, lakini marejeleo yote mpokea rushwa ndio bosi. Hilo tu.
Inamuinfluence mtu kupokea rushwa. Mimi nimezungumzia kutoa rushwa. Maana yake mtu anahitaji kupata huduma iliyo bora, anatoa nini? Rushwa. Sio kwamba inamsaidia yeye kuandaa mazingira ya kupokea rushwa. Nadhani akunielewa tu vizuri, na hapo alipo ananielewa vizuri.
Wewe unaandaa hela, yaani unatoka nyumbani kwako una lengo, unasema na hapa naenda kupata huduma bora, unabeba hela yako mfukoni, unasema nikija pale nataka nipate huduma bora. Lazima nikuandalie mimi mazingira, sawa? Lazima nikuandalie mazingira ili uweze kupata hiyo huduma bora. Kama mimi sitakuandalia hiyo huduma bora, hiyo nani, hayo mazingira, wewe utapataje huduma bora? Kwa hiyo chanzo ni mimi mpokeaji, chanzo itakuwa ni mimi ambaye ni mpokeaji rushwa, ambaye nitakuwa nimekuandalia nini mazingira ya kupokea rushwa.
Sasa ninapotoka hapo, kumbuka sina mawasiliano na yule mtoa huduma kwamba ni inform kwamba bwana nakuja kupata hicho kitu. Sasa ninapofika pale mimi kama mtoaji sasa, kwa sababu tayari mimi ndo nimeshaandaa hiyo hela kwa ajili ya kupata ile huduma. Kwa hiyo mimi ndo nitaweza kumshawishi yule kwa kutoa ile hela, ukizingatia kwamba yule alikuwa hajui kwamba nimetoka na nini hiyo pesa. Kwa hiyo maana yake mimi ndio chanzo, kwa sababu ndio nimeandaa hela kwa ajili ya kwenda kutoa ili nipate hiyo.
Basi nashukuru sana mchangiaji, ninaona hilo limeisha na sioni kupinga, ninaona kuwa hoja kushinda.
Unasema kuwa wewe ndio unaandaa mazingira kwenda kupata nini rushwa. Kwa mfano, nikuulize swali moja. Umeenda Facha hospitalini, umeenda na hela yako, umeenda pale, mimi nimekukatalia, wewe utapataje huduma bora? Yaani wewe umetoka na hela yako unataka kunilazimisha mimi ili nitoe au nipokee rushwa. Mimi wewe unataka mimi utoe hela yako kwa ajili ya mimi nifanye ufanikishe nini zako, nini zako. Mimi nimekukatalia, wewe utapata huduma bora?
Majina naitwa Emmanuel Mazinge, niko hapa kwa ajili ya kusapoti kwamba mpokea rushwa ndio chanzo cha rushwa. Kwanza kabisa tunafahamu kwamba rushwa ni adui wa haki, maana yake kuna kuwepo na haki ambayo inamstahili mtu fulani, lakini kwa sababu labda yule mtu ambaye ameshikilia ile haki anataka kujipatia maslahi fulani ama kuweza kujipatia vitu fulani, anaamua kutaka kitu cha ziada. Sasa maana yake tunachokimaanisha ni kwamba yule mtu ambaye ameshikilia haki ya mtu ambaye ndio huwa ndio anakuwa mara nyingi ni chanzo au ndiye mara nyingi anakuwa ni mpokeaji au ambaye anaomba ile rushwa kwa yule mtu ambaye anastahili ile haki. Sasa kuna pointi hapa ambazo ninazo kusapoti kwamba mpokea rushwa ndiye chanzo cha rushwa. Hoja ya kwanza ni kutaka kujipatia mali kwa haraka ama kutaka kupata utajiri kwa haraka. Unaweza kukuta mtu yuko kwenye nafasi fulani anatakiwa aweze kuhudumia watu fulani, huduma, kutoa huduma kwa watu fulani, na ile huduma ni haki ya yule mtu, lakini kwa sababu yuko pale anataka kujipatia utajiri ama mali ya haraka, anajikuta anatumia ile nafasi alionayo kuweza kuomba rushwa kwa yule mtu ambaye anahitaji ile kupata ile haki. Kwa hiyo unakuta ni chanzo, yeye anakuwa anasababisha, anatengeneza mazingira ya kuweza kumsababisha mtu mwingine aweze kutoa rushwa au kusababisha rushwa. Lakini hoja ya pili ni udini. Napozungumzia udini, unaweza kukuta labda mtu fulani ameshika nafasi fulani na kuna watu labda wameomba, mfano labda ni anahusika na kutoa labda ajira, na kwa sababu anahusika kutoa ajira anakuwa ameomba ajira mtu mwingine ambaye ni tofauti na dini yake, mfano kwa sababu ameshatambua kwamba huyu mtu ni wa dini tofauti na yeye, anajaribu kuweza kumwekea vizuizi yule mtu asiweze kupata ile nafasi, lakini lengo lake linakuwa ni kuweza kupata chochote kutoka kwa yule mtu ili aweze kupata, ili kusudi aweze kusababisha rushwa. Lakini pia hoja nyingine Ni itikadi za kisiasa na zenyewe pia ambazo zinasababishwa na mtu ambaye anapokea rushwa. Unakuta yule mtu anayepokea rushwa, yule mtu ambaye anapokea rushwa amekalia nafasi fulani, amejua mtu aliyekuja pale anayetakiwa kuhudumiwa ni wa chama kingine, ni tofauti na cha kwake. Anaweza kumwekea pia vizuizi ili yule mtu aweze kutoa ile rushwa, aweze kujipatia, aweze kusababisha rushwa. Lakini pointi nyingine ni ukabila. Mtu akijua kwamba huyu mtu ni kabila tofauti na la kwake, anaweza pia akatengeneza mazingira aweze kufanyaje yule mtu kutoa chochote, aweze kupata huduma fulani ambayo ni haki yake. Nashukuru kwa ajili ya kunisikiliza.
Asante. Mdahalo oye! Mdahalo safi. Nimefurahi kuwaona. Mimi nitaenda moja kwa moja kwenye hoja inayosema kati ya mpokea rushwa na mtoa rushwa Tanzania, nani chanzo cha rushwa? Mimi kama mnavyoniona nimesimama upande wa mtoa rushwa, kama sijakosea, na nimefika kwa kuchelewa. Mimi nina hoja zifuatazo, nitazitaja ili wanaoziandika waziandike. Baada ya hapo nitaanza kuidadafua moja baada ya nyingine kwa ufupi ufupi. Hoja ya kwanza ni ushawishi. Ukosefu wa elimu ni hoja ya pili. Kutokuwa na uwajibikaji miongoni mwa watendaji wa serikali, hali mbaya ya maisha, kulazimisha haki kwa haraka, na ya mwisho ni kutozingatia kanuni na sheria zilizowekwa kwa mujibu wa katiba. Kwenye hoja ya ushawishi, ndugu zangu, kati ya anayetoa na anayepokea, niwahakikishie mtu ambaye anahusika kwa kiwango kikubwa sana cha kusababisha mpaka rushwa iweze kutokea ni mtu anayetoa, kwa sababu yule ndiyo anamshawishi mpokeaji aweze kupokea. Labda nikupe mfano, leo hii ukienda hospitali au tuchukulie umeenda polisi, una ndugu yako amefungwa pale. Ukifika polisi, kitu cha kwanza ambacho utaambiwa ni kwamba jalada labda lipo linasubiriwa kusoma. Lakini wengi wetu tumekuwa na tabia ya kuwavuta maafande pembeni, hebu njoo kidogo, unajua kuna moja mbili tatu. Baada ya kumvuta pembeni, unamshawishi, baadaye unampatia ile rushwa. Kwa hiyo wewe unayetoa hiyo rushwa ndio umesababisha mpaka mpokeaji aingie kwenye hilo janga la rushwa. Pointi nyingine ni ukosefu wa elimu. Tunaotoa rushwa wengi wetu tumekuwa ni wahanga wa kukosa elimu. Tunaweza tukawa ni wahanga wa kukosa elimu kwa sababu hatujui haki zetu ni zipi katika jamii. Labda leo hii umeenda hospitalini, haki yako wewe ni kuhudumiwa, lakini kutokana na kwamba wewe hufahamu chochote kuhusu hilo swala, unalazimika sasa kuinunua ile haki yako. Unakwenda kwenye dirisha au unaenda kuonana na daktari, unamwambia moja mbili tatu. Sasa daktari obvious, kwa sababu ana nia ya pesa, hawezi kukataa. Kwa hiyo unakuwa unanunua haki yako bila kujua kwamba unainunua, ni kwa sababu ya kukosa elimu. Lakini licha tu ya hivyo, pia hata maeneo mbalimbali tumekuwa mapolisi wamekuwa wakichukua rushwa ni kwa sababu ya kukosa elimu. Unakuta mtu anaenda kukamatwa, lakini before kukamatwa kuna maelezo hajaomba. Sasa ili isiwe kesi, mtu ambaye hana elimu ya haki zake za msingi anaamua sasa kutoa pesa hata kama kosa sio la kwake, mradi swala liishi. Laiti kama angelikuwa anajua kwamba
Asante. Asante mwenyekiti.
Kwanza napenda nimuulize swali mzungumzaji aliyetoka kuzungumza sasa hivi. Kataa rushwa. Namuuliza swali yule aliyetoka kuzungumza sasa hivi, lakini naona wengine wanajinakili. Naomba nikuulize swali. Swali liko hivi. Umesema kwamba hoja ya ushawishi, kwamba ni nani anayemshawishi kutoa rushwa kati ya mpokeaji na mtoaji? Swali linakuja kwamba, afu ukaja ukatolea mfano mzuri sana. Mfano umetolea ndugu yako amekamatwa polisi, alafu umeenda pale, ni nani anayetengeneza mazingira ya rushwa? Na mtoaji. Mtoaji hawezi kuyatengeneza mazingira ya rushwa kwa sababu wewe umeenda polisi unataka kuonana na ndugu yako, si ndio? Kwa sababu yule askari anataka umuone ndugu yako, ndiye anayetengeneza mazingira ya kwamba utoe chochote uweze kuonana na ndugu yako, na wala sio mtoaji. Na kuja tena kwenye hoja nyingine, kwa sababu ni vizuri, kwa sababu umetusaidia. Kuna hoja ya hali mbaya ya maisha. Hali mbaya ya maisha ni mmojawapo ambayo inasababisha mpokeaji apokee rushwa, kwa sababu kulingana na kwamba mpokeaji au ni kiongozi katika sehemu fulani, anataka na wewe una shida, unahitaji kitu fulani, ni lazima atengeneze mazingira fulani ili uweze kutoa chochote, uweze kufanikisha swala lako. Naomba niishie hapo.
Sana mtunza muda, sasa zingatia dakika 30. Sekunde 30. Naomba uzizingatie vizuri, alafu nitaomba basi kwa kiti changu basi tushushe kutoka dakika 3 ili basi wale ambao hawajachangia, kwa sababu tunaenda pia na muda, waweze pia angalau kila mmoja kuongelea kwa kidogo au kikubwa alichonacho kwa dakika mbili mbili badala ya 3. Lakini kwa wale wanaopinga sekunde 30. Wanatetea pointi yao kwa sekunde 30. Karibu mheshimiwa.
Asante. Kwa jina naitwa Desmond Bruno. Nilikuwa nataka nifanye pointi yetu iwe na ubora kwa kuonesha udhaifu wa mzungumzaji wa mwisho kwa hoja ya kwamba hali mbaya ya maisha. Yeye ameelewa tu upande mmoja kwamba hali mbaya ya maisha ndiyo inayoweza kupelekea mpokeaji rushwa. Kumbe hali mbaya ya maisha sio kwamba tu katika masuala ya namna ya kuishi, yaweza ikawa katika hali mbaya ya kiafya. Asante.
Ukosefu wa elimu, kwa sababu mimi ninayepokea rushwa ndiye ninayemshauri huyu, kwa sababu huyu hana elimu juu ya rushwa, hatanikubali. Kwa hiyo mimi niliyokuwa napokea rushwa ndiye ninayemshauri, na kulingana kwamba hana ukosefu, hana elimu juu ya rushwa, atanikubali na ataniunga mkono. Kwa hiyo hoja hiyo ilikuwa ni ya kweli.
Chifu Jaji.
Nilitaka kujibu hoja ya ndugu yangu pale aliouliza binamu yangu hapa kwamba je, shetani yupo katika mfano gani na nini? Lakini pia na ameuliza je, hiyo rushwa iko namna gani? Tunapo samahani, nitatumia kitabu kitakatifu Biblia. Tunapoangalia Biblia hasa katika Injili ya Mathayo sura ya 27 mstari wa 3 na wa 9, tunakutana na habari ya Yuda, ambayo Yuda sisi sote tunafahamu kama mpokeaji aliyopokea rushwa ili kusudi kwamba aende kuwaelekeza Yesu. Na unapoiangalia Biblia nzima, anayeonekana kulaumika ni Yuda. Kwa nini analaumika? Ni kwa sababu alipokea rushwa. Lakini asingepokea rushwa, maana yake Yesu asingeuawa. Kwa maana hiyo, mpokea rushwa ndio chanzo. Lakini jambo la pili, tukiangalia hiyo hiyo Biblia, unaposoma kitabu cha Mithali 29 sura ya mstari wa 4 na Kumbukumbu sura ya 10 mstari wa 17 na Kutoka 23 sura ya 8, tunaona ni jinsi gani wale waliokuwa wanapokea rushwa, jinsi gani waliweza kuonekana Watu wanaovunja maadili.
Katibu na wachangia mada wote, mada yetu inasema mpokea rushwa na mtoa rushwa Tanzania, nani chanzo cha rushwa? Kwa jina naitwa Mariam Salum. Mimi nasema kwamba mtoa rushwa ndio chanzo cha rushwa, kwa sababu mtoa rushwa mara nyingi huwa anakosa ujasiri wa kukabiliana na yule ambaye anampatia huduma yake. Kuna mwingine anaona kabisa kwamba yeye hawezi akaenda kwa mtu akapata huduma inayostahili, kwa hiyo anaamua atoe rushwa ili kusudi ile huduma aipate kwa urahisi. Kwa mfano, mtu anakwenda hospitali, anapofika pale hospitali anapata huduma labda kwanza kwenye hatua ya kadi, baadaye labda hatua ya kwenda kumuona daktari. Kuna hiki kitengo cha bima, wakati mwingine mtu anaambiwa kwamba dawa hazipo, wakati dawa zile zipo. Anashindwa kwenda kumkabili yule mtu ambaye aliyemwambia kwamba dawa hakuna. Wakati mwingine ukienda kumwambia, ukimkabili ukamuuliza dawa hakuna kivipi, ziko vipi, anaweza akaogopa akakupa ile huduma yako. Lakini mtu anaona kabisa kwamba bora amtumie nesi ampatie kiasi kidogo cha pesa ili kusudi aweze akaenda kupata ile huduma. Kwa hiyo kule kukosa ujasiri kwa anayehitaji huduma kwa yule ambaye anampatia huduma ndio inampelekea yeye mtoa rushwa kutoa rushwa. Kitu kingine ambacho kinasababisha mtoa rushwa atoe rushwa ni kutojua protokali au uvivu wa kutofuata protokali. Anajua kabisa kwamba anakwenda kwenye ofisi fulani, kwa mfano kama unakwenda uhamiaji, labda unataka passport, zinakuwa zina hatua zake, labda uanzie hapa, ufuate hatua hii, ujaze fomu hii ndio ufikie kwenye kupata passport ile. Lakini mtu anaona kabisa kwamba ile hatua ya kwanza, kufuata hatua ya kwanza mpaka ya pili mpaka ya mwisho, ili aweze kuhudumiwa ile apate passport, anaona atoe rushwa ili kusudi kurahisisha kupata ile huduma ambayo anahitaji yeye aipate, na hasa kwa kule kufuata protocol, anaona ni hatua ndefu, bora akatize ampe huyu wa katikati ili kusudi aweze kufanikisha huduma yake. Kwa hiyo ninavyoona hapa, mtu ambaye ni chanzo kikubwa cha rushwa ni mtoa rushwa.
Mimi napinga hoja hiyo kwamba huyu mgonjwa ndiye ambaye anamshawishi daktari, bali daktari ndiye anamshawishi huyu mgonjwa, kwa sababu huyu mgonjwa ameambiwa dawa hazipo. Maanake mimi mpokeaji ndiye ambaye ninawajibika katika hili kama chanzo cha huyu kunipa chochote kile. Kwa nini? Kwa sababu najua maadili yangu ya kazi ni nini na nini ambacho nataka niwajibike kwa mgonjwa huyu. Mgonjwa hana nafasi ya kunishawishi mimi, ila mimi ambaye ni daktari ndio na nafasi kubwa ya kumshawishi huyu mgonjwa kunipa rushwa. Kwa mimi mpokeaji ndio nawajibika, ndio chanzo cha kupokea rushwa hiyo.
Nafasi moja ya kutetea pointi yenu. Baada ya hapo tutatoa taratibu mpya. Karibu utatoa.
Mimi nasema mimi ndio nitakuwa chanzo cha kukushawishi wewe daktari ili unipatie ile dawa, kwa sababu utakaponiambia kwamba ile dawa hakuna, mimi nitaanza daktari, hivi kweli dawa hakuna kabisa sehemu yoyote siwezi kupata? Nitaanza kukuuliza yale maswali ya kukuhitaji wewe unielekeze ambapo nitapata ile dawa. Kwa hiyo nitaanza kukushawishi, daktari, siwezi kupata dawa sehemu yoyote ile, au kwani huwezi ukanisaidia? Hebu basi labda kama hebu chukua hii pesa kidogo, uende ukanisaidia kupata ile dawa kwa haraka. Kwa hiyo ina maana mimi nitakuwa nakushawishi wewe daktari unipatie ile dawa. Bila mimi.
Asante sana. Tutakuja kusikia
Chuki binafsi, umaskini, shauku ya kuleta maendeleo.
kunywa maji.
Ya mwisho, kulinda utu na ubusara.
Unapoongea ongea kama mbunge pale Dodoma, ongea kidogo atakupa ili upate nafasi. Karibu.
Asante. Nadhani mimi nimeweza kuzitaja, lakini nyingine ambayo nimetaja labda ni lengo la kunyang'anya watu, lengo la kunyang'anya watu hususani kwa wanasiasa, lakini nyingine ni tamaa ya kupata kipato, tamaa ya kupata kipato. Nadhani
Pia nyingine ni kwamba kuto kuripoti taarifa ya uwepo wa mkata sheria ya rushwa. Nyingine, adhabu za wapokea rushwa kazini kuwa nyepesi.
Hoja ya kwanza ni kukamilisha utafiti. Kukamilisha utafiti. Hoja ya kwanza, watu tunatoa rushwa au wengineo wanatoa rushwa kwa lengo la kukamilisha utafiti. Hoja ya pili ni desturi. Tunatoa rushwa kama desturi. Hoja ya tatu, wengi wanatoa rushwa hata hapa Tanzania, hata pia kwa mataifa mengine, ni kupima kiwango cha sera yenyewe ya rushwa. Yaani watu wanatoa rushwa kwa kupima kiwango cha sera yenyewe ya rushwa kwa nchi yoyote, haswa na Tanzania pia tukiwemo. Na pia watu tunatoa rushwa kupima kiwango enezi cha elimu ya rushwa. Watu tunatoa rushwa kwa kupima kiwango enezi cha rushwa, kupima kiwango enezi cha elimu rushwa. Pia watu tunatoa rushwa kwa sababu ya mfumo wa nchi husika usiofungamanisha na dini. Watu wanakuwa wanatoa rushwa kwa sababu nchi zenyewe yani hazijafungamana na nini? Na dini.
Kwa ajili ya kupinga kwamba nina hoja mbili kwa kusapoti kwamba mtoa rushwa ndiye chanzo cha rushwa. Pointi yangu ya kwanza au hoja yangu ya kwanza ni vyama vya rushwa mashuleni ambavyo huelimisha watu kuanzia elimu ya msingi mpaka vyuo vikuu. Hii ninamaanisha kwamba kila mtu ambaye amepitia katika maeneo ya shuleni lazima atakuwa anaelewa rushwa ni nini. Kwa hiyo ukiamua kutoa, wewe mtoa rushwa ndio chanzo. Pointi ya pili ni urahisi wa kuwapata PCCB, ambapo kwa takwimu zinaonyesha kwamba Tanzania hapa idadi kubwa ya watu ni vijana ambao tunaenda na sayansi na teknolojia. Sasa tunatumia simu, tunatumia WhatsApp na nini, vyombo vyote hivi vya habari PCCB wanapatikana. Kwa hiyo ambaye atashawishiwa sijui na nani huyo mpokea rushwa ili atoe, yeye ndo atakuwa chanzo, maana anajua na namba zinapatikana kila mahali, free of access, bila malipo yoyote. Asante.
Asante. Yes, brother.
Asante. Kwa majina naitwa Mwashi Nigeria. Nina hoja mbili ambazo zinasapoti kwamba mtoa rushwa ndiye chanzo cha rushwa. Hoja ya kwanza inasema mtu anatoa rushwa ili kujenga ama kufanya urafiki baina ya mtu fulani. Hoja nyingine inasema kwamba mtu anatoa rushwa ili kufanya uhalifu. Sasa katika hizi hoja, kwa maelezo zaidi unaweza ukazipata ukasoma katika kitabu ambacho kimeandikwa na mwandishi anaitwa Joseph J. Ouko mwaka 1979 kwa jina la Rushwa ni Sumu Kwako na kwa Taifa Lako. Asanteni.
Sana. Basi tumalizie na wa mwisho
Asante. Ngao. Mtu anatoa rushwa ili kununua haki. Pili, mtu anatoa rushwa ili kwa njia ya mkato, kwamba kurahisisha nini mfupi wa kupata huduma. Asante.
ya kodi. Kwa wale wahitimu tumebakiza muda mfupi sana. Mwenyezi
Mtoaji, mpokeaji, wote wanakosa kisheria.
Au katibu hawezi kujisainia cheti, sivyo? Hawezi kujisainia nini? Cheti. Na tarehe 15 mwezi wa 6 tunaenda kufanya hapa, tunaenda kuhitimisha.
Cheti. Ningependa mtu anisainie nini?
Mabadiliko haya ndugu tunayoyaona mazuri, mazuri.
Lakini nitawaambia ndugu zangu kwamba
Ni Rais wetu Magufuli anaongoza vizuri, mwenye hofu ya
kwa hiyo pressure isipande sana kwamba unaweza ukaenda kutoa jukumu ambalo unashindwa kulimudu. Hapana. Kijiti ambacho tutaenda nacho sisi mpaka mwisho, lakini kwa kushirikiana angalau na wachache wenu. Kundi lenu lipo, wapo vijana wengi sana. Sijajua kitu gani kimepelekea wasiweze kufika leo, lakini ningependa kwa siku hii ya leo angalau katika miongoni wa watu hao watatu wanaobaki tumtoe mwenyekiti mmoja na katibu mmoja ambao hawa watatusaidia kusaini vyeti au kutukabidhi cheti tunapokuwa jukwaani. Siwezi mimi nikawa high table hapo hapo ni timu, itakuwa nafanya vema kweli? Itakuwa sifanyi vema. Kwa hiyo ningewaomba kwa akili hii niruhusu angalau tupate mwenyekiti. Tunapo kwa hizi siku chache hapa katikati tutatafuta watu wa kuwapa support. Sawa jamaa? Narudia tena hili swala hatuwaachii. Hichi kijiti tutaenda nacho mpaka mwisho. Madam tunafahamu hali halisi ya chuo chetu. Kwa naomba mnipe hiyo ridhaa ndugu wanachama. Mnaibariki. Asanteni sana. Na wachungaji naamini mwenyewe mmenipa baraka kabisa. Basi kwa hao watu watatu nataka tumpate kwa hao watu watatu ningependekeza tumpate mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu. Alafu hatuwezi kumchagua mwanzini. Mwanzini hatunaga mwanzini TAKUKURU kwenye klabu yetu kwa sababu hatuna vyanzo vya pesa. Lakini kwenye kikao ambacho tutakuja kuitisha tutaangalia kwamba sisi tulikuwa na nini na tutakabidhi mbele ya hadhara. Sawa jamaa? Kwa hapa tungeomba nipate mwenyekiti, maana hatuwezi kumwacha mmoja. Tumpate mwenyekiti, makamu wake na katibu. Katika hivi vichwa vitatu tutaweza kupata pia watu wengi wa kujumuika na kuendeleza taasisi wapi mbele. Sawa jamaa? Kwa kushirikiana nao mpaka na hii nitafanya nao kazi mpaka dakika ya mwisho pamoja na timu yangu hii. Ninaahidi na wala hatutawakabidhi makaratasi ya mapema, hapana. Hata ile siku ya mahafali tunaweza kuwakabidhi kwenye mahafali. Sawa jamaa, muwe na amani katika hili. Kwa hiyo ningeomba tutumie utaratibu ufuatao. Watajitambulisha kwa majina tuwafahamu, lakini tutatumia utaratibu ili kuokoa muda wa kunyosha nini dole. Lakini wakati unanyosha unainamisha nini kichwa, unainamisha, uwe mwaminifu.
Wa kwanza amepigiwa kura na watu 12, wa pili amepigiwa kura na watu 9, na wa tatu amechaguliwa na watu 5.
Anza kwa majina.
Naelekea huko. Nimesema kwamba wa kwanza wetu amechaguliwa na watu 12, wa pili amechaguliwa na watu 9, na watatu amechaguliwa na watu 5. Maana yake ni kwamba Ernest, mchungaji Ernest, nimechukua jina moja.
Banka Ernest.
Yes, amechaguliwa na watu 12. Anafuata Raymond amechaguliwa na watu 9, na mchungaji Nicholas amechaguliwa na watu 5.
Asanteni sana. Asanteni sana ndugu wajumbe.
Kataa rushwa. Kataa rushwa. Nipende kumshukuru mwenyekiti wetu wa klabu yetu ya PCB hapa kwetu TEKU. Ni pia nipende kuwashukuru ndugu zangu Wajumbe, sijafanya kampeni. Nafikiri Roho wa Bwana na malaika wa Bwana ndiye ambaye amewafunulia ninyi. Lakini cha msingi, kama alivyosema mwenyekiti, mimi binafsi katika kuongoza klabu hii ni taasisi kubwa sana. Kwa hiyo tutahitaji mtupe ushirikiano, maelekezo yenu, hata kama mtakuwa mmehitimu, pale ambapo tutashindwa, tutaombeni msaada kwenu, na tukapo msaada kwenu tunaomba mtusaidie. Asante sana.
Kataa rushwa, kataa rushwa. Awali ya yote ni mshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia kuwepo katika huu mkao hasa wa kujadili juu ya rushwa. Japo wakati mwenyekiti wetu wa TAKUKURU ameanza kutoa hii hoja ya kuchaguliwa, nikapata shida sana, hasa upande ule wa pili, kwamba sasa kama wao wanasema chanzo cha rushwa ni mtoa rushwa, wakati mimi napinga, itakuwaje huko mbele? Lakini naamini kiongozi anabeba mawazo ya jumla. Kwa nimshukuru Mwenyezi Mungu, japo neno alilotupa Mwenyezi Mungu la kushukuru halina sentensi nyingi sana, japo lina tu maneno matatu ambayo yameundwa na consonant na ilabu. Kwa hiyo nawashukuruni sana, Mungu atusaidie.
Kataa rushwa.
Pia napenda kumshukuru Mungu kwa kunichagua kutumikia nafasi hii. Cha msingi ni kuomba ushirikiano kwa viongozi wetu hawa
Tarajia kuondoka, na sisi sote tuendelee kushirikiana mpaka pale mtakapokuwa mmeondoka kabisa. Lakini pamoja hata mkiondoka, utakapo, kwa sababu namba bado zitakuwepo, utakapokuwa tunawashirikisha baadhi ya vitu, tujaribu kupeana ushirikiano. Cha mwisho napenda kusema nipo tayari kutumika.
Kama maadili, uzalendo na milolongo mirefu. Kwa upande sasa wa wapokeaji, sawa eh? Tumetajiwa pia pointi ya tamaa, pia tumetajiwa uaminifu na umaskini, lakini pia tumetajiwa pointi ya urafi wa mali, tumetajiwa udini, tumetajiwa itikadi, tumetajiwa ukabila. Naomba nitoe mfano mdogo kwenye itikadi. Wazungumzaji wetu kidogo walifeli kueleza ni vipi itikadi inaweza ikasababisha. Sio kwamba sisi hatujaelewa, no, ila ulishindwa kueleza namna gani, si ndio? Eh? Ina maana ulipata point, ulipata point, ulipata point, ulipoulizwa ulinyang'anywa point. Tunakuja kwenye hoja ya tano kutoka kwa wapokeaji waliokuwa wakisema mpokeaji ndiye chanzo. Tuna dhamana, tuna mapokeo, tuna mfano wa hoja ambazo zilikosa kabisa maelezo, usalama na ujasiri kwa wapokeaji ilikosa. Ila hapa tunaomba tutoe mfano kwamba iliulizwa point ni kivipi mapokeo yanaweza yakawa sababu, tukapata maelezo ambayo yalitushawishi kuongeza marks moja ya ziada. Huu ni mfano mzuri tu tulioamua kutoa. Lakini pia katika hoja za mwisho ambayo ni hoja za sita, tumeziweka kwenye kundi moja, tumetajiwa pointi nyingi sana, ila nyingi pia zimekuwa zikijirudia. Hapa tulikuwa tukitoa 0.5 kwa kila hoja mpya. Tulitajiwa pointi mfano chuki, umaskini, urafiki, matakwa binafsi, kulinda utu, kunyang'anya watu. Hapa tuliona pia kuna swala zima la umaarufu, kuto kuripoti, lakini na adhabu nyepesi. Sawa, hizi nimezitaja zote, sijataja zipi zilikubaliwa, zipi hazikupewa maji. Ila changamoto tuliyokutana nayo hapa, mtu anatoa sababu ya kutoa rushwa na sababu ya kupokea rushwa, ila tunataka udhihirisho ni nani chanzo. Mtu anatoa sababu.
Changamoto hiyo. Upande wa waliokuwa wakisema mtoaji ni sababu, naomba nitaje nao pointi zao upesi. Ya mzungumzaji wa kwanza alisema ni woga, utamaduni, mazingira na pia kukwepa uwajibikaji au njia mkato. Msemaji wa pili akasema ushawishi na njia mkato. Utaona kidogo kuna pointi zilizojirudia, lakini tumekwisha eleza. Tukienda kwenye pointi mzungumzaji wa tatu kwa upande waliokuwa wanasema mtoaji ndio chanzo, kurahisisha huduma, huduma bora, kupata huduma bora na yenye tija, urathi wa madaraka pia. Tukienda kwa mzungumzaji wa nne alisema ushawishi, elimu, uwajibikaji, umaskini na kukiuka kanuni, lakini ni mfano ambao tumeona tuutumie kwenye kueleza upande wao zile pointi ambazo zilikosa maelezo. Lakini ziliorodheshwa hapa. Mzungumzaji aliweza kuhusianisha pointi mbili tu ndizo zilipata marks. Tukienda katika hoja ya tano, kwa upande waliokuwa wakisema mtoaji ndiye chanzo, walitoa hoja za ujasiri na uvivu au protocol ambayo pia ilifanana na kutaka njia za mkato. Kwa hapa pia hivyo. Lakini tukienda kwenye pointi ambayo tuliweka kwenye kundi la sita, wazungumzaji ambao walikuwa upande wakisema mtoaji ndiye tatizo walitoa hoja nyingi ambazo pia zilikuwa zikijirudia, mfano na pia zipo ambazo tulizipa maksi. Mfano wa hoja walizozisema: kukamilisha utafiti, desturi, kupima kiwango cha sera ya elimu juu ya swala zima la rushwa, lakini pia kupima kiwango cha uenezi cha elimu rushwa. Kulikuwa kuna hoja mbili hapa: kupima kiwango cha sera, si ndio, ubora wa sera, lakini pia kupima kiwango cha uenezi wa elimu rushwa. Lakini pia walikuwa na hoja inayosema mfumo wa nchi wenyewe, si ndio? Lakini pia walikuwa na hoja iliyosema elimu na zingine kadha wa kadha ambazo pia zilionekana kujirudia sana. Naomba nimkaribishe mwakilishi wetu ambaye atatusaidia kutoa hitimisho, ni nini tumekiona kutoka kwenu wote wawili.
Tunamaliza, lakini kazi yetu ndo kwanza inaanza, kwa sababu wale tuliowataja hapa wanapatikana katika jamii. Kazi yetu rasmi inaenda kufanyika katika jamii, tukavitumie vizuri vyeti vyetu. Haikuwa nafasi yangu ya kuzungumza hili, lakini nimeona niweze kuchombeza kidogo. Karibu sana mheshimiwa.
Kataa rushwa. Rushwa. Ya, wengine naona sela hizi zimewapitia mbali. Ila niseme ongeleni wote kama walivyosema wenzangu. Mimi sitataka niongee mengi, nitoe tu matokeo. Ila cha msingi, kwa nini tumejadili haya? Kwamba sisi kuna vitu tumepata hapa tukawasaidie wengine. Huo ndio wito wangu. Mpokea rushwa, kwa maana upande huu waliokuwa na athibitisha kwamba mpokea rushwa ndio chanzo cha rushwa, wao walikuwa na pointi 19, lakini upande huu ambao ni mtoa rushwa, wao walisimama kwenye upande huu walikuwa na pointi 20. Kwa maana gani? Sikiliza kwa makini. Wamesema wenzangu, hasa katika kuchambuzi, kuwa na pointi nyingi sio kwamba umefaulu, lakini pia kuwa na pointi chache sio kwamba umefeli. Hiyo zingatia. Kuna pointi nyingi zimejirudia, lakini nyingine kuanzia pointi ya 13 kushuka chini mlitaja tu, kwa hiyo hakuna maelezo na nyingine zilikuwa zinajirudia pia. Kwa kusema hivyo, kwenye upande wa alama mpokea rushwa alipata alama 38.6, lakini upande wa mtoa rushwa alipata alama 22.0. Kwa sababu hiyo upande huu wameshinda katika mdahalo wetu, na nadhani pia tulikuwa tunaona kwa sababu kwa sehemu kubwa kulikuwa kuna support kwingi kutoka huko, kutokana kwamba mada ilikuwa ni japo haikuwa sana, ndio maana wakati fulani Kichuya akaona amrefushe mwenzake. Sio mara zote mwalimu alikuwa anajitahidi sana, wakati mwingine alikuwa tu yuko sahihi, ila kwa sababu hawa waliwashinda kitu kimoja, walikuwa na ushawishi wa kuchombeza chombeza. Kwa hiyo kuta mtu anapotea ni ramani kabisa, kafikia mahali anapambana na adui, anamsaidia adui. Kwa hiyo wote ni washindi.
Niombe tukitoka hapa tuwe chanzo basi cha kuwasaidia wengine kwa habari ya haya. PCCB oye! Nashukuru mwenyekiti.
Shukuru majaji. Kweli hata sikutegemea kwamba alikuwa amepata alama 20 atakuja kuwa mwisho, sikutegemea. Lakini ndio imetokea. Imetokea, wanajua vigezo walivyotumia wao, na ndio maana uongozi huu tumeamua kujivua kabisa. Tumewapa wale mabwana, na mkumbuke walikuwa hawafahamiani kabisa, tumewapa majukumu hayo hapa hapa. Kwa hawakupanga chochote. Kwa hiyo kuonyesha amani na umoja, tulioshinda basi tuwashangilie walioshinda. Pia washangilieni wenzenu kwa sababu bila wao usingeshinda. Washangilie majaji. Pia naomba tuwapongeze wakuu ambao wameweza kuandaa mdahalo huu kwa kushirikiana na wajumbe wa watu 10 ambao pia wameomba huzuni, walikuwa na kikao sehemu nyingine. Naomba tuwapongeze pia.